Naomba nitumie nafasi hii kuwaomba Watanzania tuache kukurupuka. Wanangu, acheni kukurupuka, mtaumia. Msiige mfano wa Kenya, jinsi wanavyodharau nchi, wanavyomtukana rais, halafu na ninyi mkajikuta mmeingia kwenye mkumbo wa kumdharau mama. Kuna watu wanakaa wanamtukana mama, wanarusha matusi, dharau na dhihaka. Mtaumia wanangu, mtaumia. Kaeni kimya, acheni kukurupuka. Nyamaza kabisa mwanangu, taumia. Mwenye hekima hukaa na kutafakari, bali mpumbavu huinuka juu ya upumbavu wake na kufanya maamuzi yasiyo sahihi. Tafakari, taifa limeingia kwenye janga kwa sababu gani? Kwa nini tuko na hali hii? Ilikuwaje mpaka mama akaingia madarakani? Ukijiuliza maswali hayo, hautakuwa na nafasi ya kumlaumu mama na kumtupia matusi kama haya tunayoyatupia mpaka sasa. Kumbuka baba alilala, na hayo yote ni kwa mapenzi ya Mungu. Na Mungu anajua ya kwamba mama ndiye atakaye kaimu nafasi ya baba. Jukumu letu si kushindana kibinadamu, bali ni kumwombea mama ili arejee katika njia iliyo sawa mahali ambapo anateleza. Si kutengeneza vita, majungu, mashindano. Mtaumia wanangu, acheni. Wakenya wanachokifanya, matusi wanayoyatupa Wakenya, matusi wanayoyatupa mtandaoni, matusi wanayoposti juu ya mama, hawamtukani mama, bali wanalitukana taifa na kulidharau kwamba taifa hili ni la wapumbavu kiasi gani. Ndio maana wanatoa komedi za ajabu na mavituko juu ya mama yetu. Usifate mkumbo, tafadhali mwanangu, utaumia. Lakini pia juu ya Mheshimiwa Polepole, pamoja na changamoto ambayo taifa imetukumba, ni tukio ambalo kwa kweli linaumiza na limetokea katika siku za kileleni tukielekea kwenye uchaguzi. Hii ni dalili mojawapo ya kutafuta kelele na kuondoa amani katika nchi yetu. Lakini ni jukumu ambalo tunaiachia serikali, itasimamia na itafanya utafiti. Tuna maaskari wetu ambao tunawaamini watafanya uchunguzi, lakini pia zipo sheria na vyombo vya sheria ambavyo vinatumika kwa ajili ya ufuatiliaji huu. Kwa hiyo tunauamini na watafanya kazi kwa kina. Naomba Watanzania tutulie na tuwe na amani. Vurugu na uchonganishi visiwe nafasi na visipate nafasi katika maisha yetu. Asanteni, endeleeni kuungana mkono, tushikamane kwa amani na upendo, na Mungu atatusimamia juu ya hili na mwenzetu atapatikana.